Jua ZAIDI. Karibu sana ndani ya channel hii ambayo inakujuza mambo ya ajabu na mambo yasiyo ya kawaida hapa ulimwenguni. Kwa siku ya leo tunakuja na kauli ambazo zimekuwa zikitajwa kuhusiana na mtu binadamu aliyekuwa akiitwa Machiavelli au Machiavelli, wengi wakiwa wanamuita hivyo, Niccolo Machiavelli. Huyu hapa yeye alikuwa na imani na alikuwa ni kiongozi, lakini yeye katika maongezi yake na katika alichokuwa akitenda alikuwa akisema kuwa ili mwanasiasa au mwanasiasa anatakiwa kutenda vitendo vyovyote vile, haijalishi kwa kushinda, ili mradi tu azuie kila aina ya vizuizi ambavyo vinatoka upande wa upinzani. Lakini vile vile aliamini na kuandika kuwa kuliko kiongozi yeyote apendwe, bora asipendwe kuliko kupendwa kwa muda mrefu, kwa sababu akipendwa atakuwa hawezi kufanya kile ambacho siasa inakihitaji. Kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyaandika, nasi ndani ya Jua Zaidi ndiyo tunakujuza kwa siku ya leo hii. Iko hivi, Jua Zaidi, una subscribe hapo chini, halafu naendelea kuwa pamoja nasi, nasi tupo tayari kukujuza kile ambacho unastahili kukifahamu katika maisha yako. Niccolo Machiavelli au Machiavelli kama wengi wanavyomuita. Niccolo Machiavelli kwa Kiitaliano unaweza ukamwita Niccolo Machiavelli, lakini alizaliwa tarehe 3 Mei 1469 na akaweza kufariki dunia tarehe 21 Juni 1527, na alikuwa mwanasiasa, mwandishi na mwanafalsafa nchini Italia huko. Machiavelli anajulikana duniani kwa maandishi yake ambamo alieleza siasa kama mbinu ya kutafuta na kutetea utawala bila kujali maadili au tofauti kati ya mema na mabaya. Hii hapa ijulikane kwamba yeye aliweza kuandika vitu vingi katika maandishi yake ambamo alieleza siasa kama mbinu ya kutafuta na kutetea utawala bila kujali maadili au tofauti kati ya mema na mabaya. Ndicho alichokuwa akikiandika. Lakini hebu tuangazie kwanza maisha yake wakati akiwa anaishi hapa ulimwenguni. Machiavelli alizaliwa mjini Firenze, akaendelea kuishi huko ndani ya mji wa Firenze. Alijiunga na utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Firenze wakati watemi wa ukoo wa Medici walipofukuzwa mjini huko. Akawa katibu wa serikali na balozi wake katika safari mbalimbali za kutembelea watawala wa nje. Lakini tukiangazia anga za maandishi yake, yeye katika kitabu chake ambacho kimekuwa maarufu kinaitwa Il Principe, na kikiwa kinatamka Il Principe au mtawala, alikiita hivyo. Humu alieleza masharti kwa kiongozi wa kisiasa. Aliandika ya kwamba kuna vipindi vigumu katika maisha ya mataifa na madola ambako kiongozi wa kisiasa anahitajika atakayeshika utawala na kutengeneza upya misingi ya dola. Katika utekelezaji wa kazi hii anapaswa kushinda kwa namna yoyote, akiondoa vizuizi na kila upinzani wote ambao anakabiliana nao. Hatakiwi kubanwa na sharti wala sheria ya maandishi wala ya maadili. Machiavelli aliandika ya kwamba ni afadhali kama mtawala anapendwa na kuhofiwa na wananchi wakati ule ule, ila kama anapaswa kuchagua kati ya kupendwa au kuhofiwa, kwa sababu haiwezekani kuwa na pande zote mbili wakati mmoja, ni heri akachagua kuhofiwa na akahofiwa, wananchi wakamwogopa kabisa. Pia ni ushauri wa Machiavelli kwamba matendo ya kinyama yatekelezwe haraka na vikali, kwa sababu yatasahaulika, lakini mema yatolewe pole pole na kidogo kidogo ili yakumbuke kwa muda mrefu. Mtawala anatakiwa kutetea Kanuni za mema mbele ya watu, hata kama yeye mwenyewe atatenda kinyume chake, lakini ikiwezekana kwa siri atende kinyume anayofanya wasijue, lakini yeye anapokuwa mbele za watu aweze kuongea mema tu, na ndiyo ayahubiri mbele za watu. Hatari sana Machiavelli. Lakini haya yote yatakiwa machoni pa Machiavelli kwa shabaha ya juu ambayo ni heri ya umma. Utawala wa kiongozi mmoja uwe kipindi tu na shabaha iwe jamhuri inayofuata sheria zake, ila tu katika vipindi vya matatizo uongozi mkali unapaswa kuwepo. Hicho ndicho Machiavelli aliyezaliwa Mei mwaka 1469 mpaka tarehe 21 Juni 1527 alichokuwa kikiamini yeye, akiwa naamini ndani ya siasa kwamba lazima uongozi wa nguvu wakati mwingine unatakiwa kwa kipindi fulani. Ukiwa ndani ya Jua Zaidi, subscribe hapo chini. Sisi ni muda mzuri kabisa tunakuwa tukikuletea makala nzuri sana ambazo yatakufanya wewe uweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitendwa na watu wakubwa hapa duniani. Na je, haya hayatendeki duniani? Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini afu tukaendelea kuwa pamoja ndani ya Jua Zaidi.